Wetu apewe sifa. Kwa hivyo ningependa tuanze katika kitabu cha First Timothy 2 verse 8.
Amen.
Tusikie vile inasema. Swali linauliza kwamba ni mahali gani mtume alisema waume waweze kuomba ama kuweze kuongoza katika maombi. Ni mahali gani mtume alisema waume wafanye nini?
Waongoze katika maombi.
Waongoze katika maombi ama waombe. Katika hiyo kitabu cha First Timothy 2 verse 8.
Ni katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Tunasikia kwamba waume wameambiwa kwamba waweze kuombesha kila mahali,
Kila mahali.
Kila mahali
kila mahali, mahali popote ambapo kuna waume ambao wameweza kuamini, wafanye nini?
Waombeshe
Waombeshe maombi.
Waongoze katika wakiwa namna gani?
maombi
wakiwa wametakasika.
Ha? Ambao wakiwa wameinua mikono yao juu ambayo imefanya nini?
Imetakaswa.
Imetakazwa. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Bila nini?
Bila hasira.
Bila hasira na
bila hasira.
Majadiliano.
bila majadiliano. Majadiliano doubt, si ndio?
Ama majibizano.
Katika ukisoma katika kitabu cha Kizungu inasema without nini? Wrath and doubt, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo kuna hata wakati watakuwa wakiomba, kuna vile wanafaa kukua ili baba yetu pia aweze kusikia hayo maombi yao, sababu wanaweza kuwa wakiombesha kila mahali, lakini hawajafanya nini?
Kuwa
Hawajatakazwa ama hawajajitakaza ama ya kwamba kukuwe kuna shida katikati yao. Baba yetu apewe sifa. Kama vile tunasoma katika kitabu cha Isaia 59, ningependa tu nisomee katika huu mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Ni katika Isaia 59 mstari wa kwanza hadi wa 4, nayo inasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Elohim wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, kunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Sorry kwa hiyo. Tunasikia kwamba mkono wa Bwana haujafanya nini?
Mm.
Haujapunguka. Baba yetu apewe sifa. Hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito, wala usiweze kufanya nini?
Amen. Mm.
Kusikia.
Kusikia
Lakini maovu yenu inafanya nini?
na waweka mbali na sisi.
Inawafarikisha na Baba wetu wa mbinguni.
Mm.
Ati mpaka ya kwamba ati na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia, hata hataki kusikia.
Kusikia.
Wakati hao waume ambao wanaambiwa kwamba waweze kusalisha kila mahali, wanaweza kuwa hivyo, lakini wakiwa na uovu ndani yao, hata baba yetu hatafanya nini?
Hatasikia.
Hataweza kusikia hayo maombi. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo kuna lile jambo ambalo wanafaa, kuna vile wanafaa kuwa ili yale maombi ambayo wanapeleka mbele za baba wetu, ama ile kumlilia baba wetu iweze kukubalika mbele zake.
Amen.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Kuweza kujitakaza, kuweza kuwa kwamba wamekuwa watu ambao wamejiangalia vizuri. Na baba yetu apewe sifa.
Amen.
Tunasoma katika kitabu hicho kingine, katika Mathayo 7 mstari wa 8. Tusikie ni ahadi gani iliyopo kwa wale ambao huomba na kutafuta vitu ambavyo wanahitaji. Tunasikia kwamba tusikie ni ahadi gani ambayo imeweza kutolewa kwa wale ambao wanaomba na kutafuta zile vitu ambao wanahitaji katika hicho kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 8.
Inasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Yule ambaye anafanya nini?
Mm.
Yule ambaye huomba,
Aombaye hupokea.
Anapokea.
Anapokea.
Anapokea. Naye ambaye anafanya nini? Anatafuta huona.
Uona.
Naye ambaye anabisha anafunguliwa.
Anabisha.
Yule ambaye anaomba, yule ambaye anaomba kwa nani?
Baba yetu.
Kwa baba yetu.
Kwake Baba wetu. Kuna uhakikisho ya kwamba atafanya nini?
Atapewa.
Ataweza kupata. Ataweza kupata ile kitu ambayo anaomba.
Anaomba.
Kwa hivyo kuna hiyo jambo la kuhakikishiwa. Ukiomba kama vile tumesikia hapo juu ya kwamba ukienda mbele za Baba wetu kumulilia ama kuomba, ukiwa kwamba umejitakaza, kuna hakikisho ya kwamba
Kupewa.
utaweza kupewa kile ambacho unahitaji. Na mstari wa 11 inasema nini?
11 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
Tunaona Masihi akiweza kuelezea nia ya Elohim kutoa fifa ama kutoa mahitaji wale ambao wanafanya nini?
Wanaomba.
Wanamuomba.
Wanamuomba. Tunasikia ati basi ikiwa ninyi mlio waovu, Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ati sisi tukiwa na kama vile sisi ni waovu, tunasikia kwamba ati na tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema. Je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba Masihi akisema kwamba Baba, akionyesha kwamba Masihi ama Baba wetu yuko tayari ako na nia ya kuwapa mema wale ambao wanafanya nini?
Amen. Tayari.
Wanaomba.
Ambao wanamuomba.
Wanamuomba.
Kama vile sisi tunaambiwa na maandiko ya kwamba sisi ni waovu. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale watoto wetu tunajua sana kufanya nini?
Kuwapa
Kuwapa vitu vyema.
Kuwapa
vyema.
Kuwapa mema, pia kuwapangia mambo mazuri sana. Si ajabu ikiwa kwamba hapa tuko na watu ambao wako na watoto wako PP1, wako hata wengine hawajaingia shule, wengine ndio wanaingia class 1, lakini wamewawekea mambo makubwa sana, na pia wameweza kupanga vile hawa watoto wataweza kusoma mpaka university. Huyo mtoto hajafanya nini? Imagine.
Hajaingia shule.
Na baba yetu kama vile tunaambia na maandiko ya kwamba ati sisi ni waovu na tunajua kufanyia watoto wetu
Yote.
Hayo yote.
hayo yote, ati na baba wetu si zaidi kuwapa nini? Mema wale ambao wanamuomba, ambao wanamuomba wakiwa
Amejitakasa.
Wamejitakasa.
wamejitakaza, amewahakikishia kwamba ataweza kuwapa. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na tusome katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 17
Katika Yakobo
tusikie kwamba ni kwa nini ni muhimu kuomba vitu kutoka kwake baba wetu.
1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Baba yetu apewe sifa. Ati kila kutoa kuliko kwe.
Amen. Kwema.
Biblia ya Kizungu inasema namna gani?
Every good gift.
Ati every good gift.
Good gift. And every perfect gift.
And every perfect gift. Baba yetu apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu kizuri na kitu ambacho kimefanya nini?
Amen.
Kimekamilika.
Kimekamilika. Baba yetu apewe sifa. Ati hizo vitu mzuri ambazo zimekamilika zinatoka wapi?
Amen. Kwa baba yetu.
Kwake baba wetu. Kwa hivyo ndio tunaambia kwamba ni muhimu sana kuomba vitu kutoka kwa baba wetu.
Kwa baba yetu.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na wakati mwingi sana huwa tunakimbilia kutafuta msaada kwa marafiki zetu kulingana vile tunawaona, si ndio?
Mm.
Na inawezekana kuwa ya kwamba ile kitu ambayo unahitaji kutoka kwa huyo mtu unaweza kupata. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunaona kwamba kitu chema ambacho ama kitu kizuri ambacho kimekamilika tutaweza kupata kwa nani?
Kwa baba yetu.
Baba yetu.
Hizo vitu zote zinatoka kwake baba wetu. Kabla sija kufikiria, nafaa jambo la kwanza nifanye nini?
Mm.
Nimuombe baba wetu. Baba yetu apewe sifa. Kabla sijapanga mambo yangu yale ambayo nayahitaji katika maisha, kabla nianze kuyafuata ama kuyatafuta, kwanza nifanye nini?
Mm. Mm. Niombe.
Niombe kwake baba wetu ili aweze kuniongoza kwa zile vitu ambazo ni nzuri Na
Zimekamilika.
zimekamilika, sababu tumewahi kuona vitu mzuri lakini hazijafanya nini?
Hazijakamilika.
Hazijakamilika. Ukipewa koti mzuri ya mtu ambaye anavaa, ni kuvaa kama ni kuvaa
Kuvaa.
Kuvaa.
size tuseme kama size 65, lakini mzuri ya pesa mingi sana, kama ingine niliona mahali ya pesa mingi sana, koti mzuri sana, nikipewa kama hiyo, si ni mzuri? Hiyo kitu ni perfect kwangu,
Hapana.
ni kitu mzuri sana, lakini
Haikutishai.
hainitoshei. Kwa hivyo hiyo kitu ni kizuri, lakini
Hakikusaidii.
hakinisaidii. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Hakijakamilika kwangu. Baba yetu apewe sifa.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri sana wakati tunatafuta, wakati tuko na mambo ambayo tuko nayo iko mbele zetu, jambo la kwanza kumjulisha baba wetu, ama kumuomba baba wetu, ama kumulilia baba wetu kwa ajili ya jambo gani?
Mm.
Ya hilo jambo, ili aweze kutuongoza kwa yale mambo ambayo ni mema na mambo ambayo yamekamilika, ili haya mambo yote yaweze kumletea utukufu baba wetu.
Jambo hilo.
Yakobo 4 mstari wa 8. Tujue ya kwamba tutaweza kumkaribia baba yetu kwa njia gani?
Yakobo 4:8 inasema, mkaribieni Elohim naye atawakaribia ninyi.
Tuweze kumkaribia baba wetu na atafanya nini?
Atatukaribia.
Atatukaribia.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tutamkaribia baba yetu kwa njia gani? Kwa
Kutakasa mikono yetu
Kutakasa.
kutakasa mikono yetu na mioyo yetu,
na mioyo yetu na kuwa watu wa nia moja.
na kuwa watu ambao ni wa nia moja, na kuondoa dhambi.
Dhambi.
Tuwe watu ambao hawana nini?
Naona dhambi.
Hawana, watu ambao wamekamilika mbele za baba wetu. Watu ambao wanaweza kumulilia baba wetu waweze kufanya nini?
Mm.
Kusikia. Watu ambao wameweza kujitakaza vizuri, tutaweza kumkaribia baba wetu.
Baba yetu.
Baba wetu apewe sifa. Na maandiko inasema kwamba tukimkaribia naye atafanya nini?
Mm. Atatukaribia.
Ataweza kutukaribia. Na akitukaribia atafanya nini?
Mm.
Tutasikia maombi yetu.
Atasikia maombi yetu na ataweza kutupa yale ambayo tunayahitaji, yakiwa ya kiroho, yakiwa ya katika ya maisha haya ambayo tunaishi. Tutaweza kupata msaada kwake tukifanya nini? Tukiweza kujitakaza, tukiweza kuwa watu ambao ni wa nia
Moja.
watu ambao ni wa nia moja. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na sijafungia mtu ambaye angependa kusema jambo. Huwa nasema ni si vizuri kusimama ikiwa kama ni lecturer. Ni kusema alafu unafanya nini?
Unakaa.
Ni vizuri kama kuna mtu ambaye labda ako na jambo angependa pia kuongezea ama kusema aweze kupata nafasi. Kwa hivyo iko open. Baba apewe sifa.
Mm.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 15. Tujue kwamba inampasa mtu kuomba Elohim kwa njia gani?
Wakorintho wa kwanza 14:15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Inampasa mtu kuomba baba yetu kwa njia gani?
Kwa roho na kwa akili.
Kwa roho na kwa akili.
Na kwa akili.
Na kwa akili.
Hivyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kusema nini? Kwa roho na kwa akili.
Ni kuwa kile kitu unaomba umekifikiria vizuri na uko na hakika na hicho ambacho unaomba.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na pia kuomba kwa roho na kwa akili, unajua unaweza omba tu just for the sake ya kuomba tu, lakini roho yako haiko hapo. Yaani unaomba tu kwa sababu wakati wa kuomba umefika, lakini lazima uombe zote zikiwa pamoja, kwa akili na kwa roho, kwa sababu kwanza roho ndio huwa inatusaidia kwa kuomba. So ukiomba bila roho, so hautapata msaada. So wewe utakuwa tu ni umeomba tu kwa sababu tu ni wakati wa kuomba na hutapata jawabu.
Wakati tunaenda mbele zake baba wetu, yale maneno ambayo tunayatamka Sio hayo huwa anaangalia. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Huwa anaangalia ndani ya mioyo ndani ya mioyo yetu.
Yetu.
Kama vile ninaomba na maanisha, ama kama vile ninaomba naamini. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Sababu naweza kuwa kwenda mbele zake baba yetu niseme maneno mazuri sana, niombe vizuri sana, lakini ya kwamba ni Ni mdomo.
Ni mdomo.
Yawe ya kwamba hayajatoka ndani ya moyo wangu. Baba yetu apewe sifa.
Mm.
Haya mambo sijafikiria vizuri. Haya mambo si ya kwamba niko na imani ataweza kufanya nini? Sababu huwezi enda kwa baba wetu uombe jambo tu kwa mdomo.
Mm.
Ni ya kwamba hata liko ndani ya moyo wa moyo wako.
Wangu.
Akiangalia anaona ya kwamba huyo mtu ako nini?
Mm.
Ako katika roho. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba pia yale maneno ambayo anayasema amemaanisha vile anasema.
Amemaanisha.
Nikisema ya kwamba nakukumbuka ama nakuombea, nikiwa ya kwamba kuna jambo ambalo uko nalo na kuombea, si ya kwamba tu sababu ulisema niende tu niliseme mbele za baba wetu. Baba apewe sifa.
Mm.
Lakini ya kwamba pia nikuwe na nini? Na huo mzigo ndani ya moyo wangu, ya kwamba si kusukumwa.
Mm.
Si kusukumwa, sio kusukumwa, nafanya nini?
Unasukumwa.
Nasukumwa. Kwa hivyo tunasikia kwamba tukiambiwa kwamba nitaomba kwa roho, tena
Nitaomba kwa akili pia.
nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Kwa akili.
Pia wakati mwingine, wakati tunaimba ama wakati tunasifu, kuna maneno mengine huwa tunayasema katika kusifu, na unaona ya kwamba pia kuna unaona ya kwamba ni kama tu kusema umefanya nini?
Kupitia.
Ni kupitia tu. Baba apewe sifa.
Amen.
Na inafaa kuwa ya kwamba hata vile naimba nikisema nafanya nini?
Mm.
Namaanisha hivyo. Sio tu sababu ni wimbo ilitungwa na ilitungwa na Mmasihi, na mimi ni Mmasihi, niende mbele za baba yetu kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Hata kama ni ya kumtukuza baba wetu. Kama tu ni mdomo, akiangalia ona tu ni mdomo, hiyo sifa haina nini?
Haina maana.
Haina maana kwake. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Lakini ya kwamba lile jambo ambalo unafanya, hiyo limetoka ndani ya moyo wako.
Hapo pia kidogo, wakati unaomba kwa roho, hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na roho rĩ, roho nĩ agũteithagia gũ claim the promises cia mwene hinya. Nĩ ũhotaga kũmwĩra nĩwe ugĩte ũheani o wothe mwega na kĩndũ o gĩothe kĩega. When you are praying with the spirit, nĩ ĩgũteithagia gũ claim nĩ ugĩte. You see, akorwo cibũ nĩ augĩte nĩ egwĩkĩra maĩ, when you are ũngĩthiĩ hau nĩ ũmũririkanagia we ndio ulise. So roho no ũtũteithagia gũ claim indo icio tondũ ahotaga kũmenya the mind of God. So hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya na roho rĩ, nĩ ũhotaga gũ claim indo icio ciĩna kũu nja ũtangĩhota gũ claim. So nĩkĩo tũrerwo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũragoca, tũkĩgoca na roho, nĩ kĩgoco kĩu nĩ gĩkinyagĩra mwene hinya wega tondũ kĩrauma na thĩiniĩ. So no ũgoce oro ũguo we wĩinie na kĩgoco gĩthire, no gĩakinya haha mabati-inĩ na andũ arĩa me hau neighbor nĩ maigua, no gĩtinakĩra hau tondũ ũkũinaga na roho. Yeah.
Hiyo ndio itakuwa kama tu ni exercise ulikuwa unafanya. Umesweat, umekata weight, kama umerukaruka, lakini hakuna kitu imefanya nini? Hilo jambo ambalo umekuwa ukilifanya halijaweza kumfikia baba wetu. Na tusome katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Tusikia kwamba maombi yetu yanafaa kuwa imechanganyikana na nini, ama tunaweza maombi ya Masihi yanastahili kuchanganywa ama kuchanganyika na nini?
Ni katika Wafilipi 4 mstari wa 6.
Mm.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Elohim.
Ati yanafaa kuwa na nini?
Kushukuru.
Kushukuru.
Yanafaa wakati tunaomba baba wetu, wakati tunamlilia baba wetu tukitaka msaada, pia tuwe tunashukuru.
Tunashukuru
Tuwe tunashukuru sababu ya tunashukuru kwa sababu gani? Ama tunashukuru nini?
mambo mema ambayo ametutendea,
Yale yote ambayo amefanya nini?
ametenda.
Ameweza kututendea. Na huwa nasema kwamba ni vizuri pia hata kama wewe mwenyewe unaangalia unaona ni kama hakuna kitu ameweza kukutendea.
Uweze kumshukuru sababu anastahili.
Anastahili.
Anastahili. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Sababu wakati mwingine unaweza kuwa katika haya mambo ambayo tulikuwa tunaambiwa hapa. Kuna wakati mwingine inafika mtu anaona ya kwamba ni kama hakuna kitu mzuri katika maisha yake. Baba yetu apewe sifa. Inafika mahali unaona ya kwamba ni kama baba yetu amekuachilia.
Amekuachilia.
Wakati inaweza kufika hapo unaweza kosa jambo la kushukuru, si ndio?
Mm.
Katika kulingana na vile uko. Lakini ukijua kwamba baba yetu anastahili, yeye hata kama hakuna kitu amekufanyia, anafaa
Kushukuriwa.
kupewa sifa. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo sababu wakati mwingine tukisema tutakuwa tukimshukuru sababu ametutendea jambo fulani, ni mengi sana ambayo huwa tunahitaji, ni mengi sana ambayo huwa tunayatafuta, ni mengi sana ambayo huwa tunamuomba, lakini hata siku ya leo hayajafanya nini?
Amen.
Hajatimia.
Hayajatimia, si ndio?
Mm.
Kama mimi niko na mengi sana ambayo nahitaji ama nimekuwa nikimuomba, lakini bado hajafanya nini?
Mm.
Hajatimiziwa.
Sijatimiziwa. Hiyo ni kusema kwamba sina sababu ya kumshukuru,
Una sababu.
Hapana.
sababu anastahili. Hivyo tu, yeye anastahili tu sifa.
Mm.
Ona ndarĩ ũndũ ũngĩ arabatara, arenda kĩ?
Ngatho.
O ngatho. Ile itwaheo goci.
Amen.
In fact, wakati tunamsifu, wakati tunamshukuru, hata unaweza kuwa uko na shida kubwa sana na uone ya kwamba baadaye hata ya kushinda nikienda kumjulisha ama kumuomba, mimi nitafanya nini?
Tamsifu.
Nitaenda kumsifu, nitamtukuza, nitamshukuru kwa yote ambayo ameweza kunitendea, na pia kwa sababu
Anastahili.
anastahili. Baba yetu apewe sifa, sababu yeye anajua yale ambayo ameweza kutuandalia.
Amen. Mm.
Anajua pia mambo ambayo unahitaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Isiwe ya kwamba kazi yetu ni kulia kulia tu mbele za Bwana kila wakati.
Kila wakati.
Tuweze kuona jambo la kumshukuru, pia kumshukuru sababu ya uhai ambayo ameweza kutupa. Tuko na mambo mengi sana ambayo tunafaa kumshukuru Baba yetu kwayo. Pia sababu ya wokovu. Wakati mwingine huwa nahuzunika sana nikiangalia katika TV, naona watu maelfu wakiwa katika kanisani, wengine wanalia, wengine wanasema maneno mengi sana ya kufanya nini?
Mm.
Sababu hawajakuja hapa kufanya jambo lingine, wamekuja hapa sababu ya baba wetu.
Mm.
Baba wetu apewe sifa.
Amen.
Lakini wanamtafuta kwa njia ambayo haifai.
Amen. Haifai.
Wewe ambao baba yetu ameweza kukujulisha njia ambayo ni ya ukweli, ambayo ni ya haki, hata unaweza kosa jambo la kushukuru kweli? Na kwa nini wakati mwingine maombi yetu inaweza kuwa tu ni kuitisha kuitisha kuitisha, unakosa jambo la kufanya nini?
Shukrani.
Ya kushukuru.
Unakosa shukurani. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunaomba baba wetu ni vizuri pia maombi yetu ikuwe na nini?
Mm. Mm.
Na shukrani.
Iwe na hiyo shukurani. Kwa sababu hata kama uko na mtoto na hata kama si mtoto, akikuomba jambo hakuna kitu mzuri anaona umemtendea. Anaona tu hiyo ni nini? Hiyo ni kawaida ama hiyo ni haki yake. Wakati mwingine tunaona kwamba yale baba yetu ameweza kututendea kama ni haki yetu. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu kama haki yako. Ni baba yetu ameweza kuonelea afanya nini?
Mm.
Hata kukaa hivyo tumeweza kukaa hapa siku ya leo, ni baba wetu ameturehemu tu hivyo tu bure, hakuna kitu tumeweza kufanya. Kwa hivyo sio haki yetu kukua hapa, ama ni haki yetu?
Hapana.
Lakini baba yetu ameweza kutuhurumia sababu yeye ni mwenye rehema nyingi sana. Mathayo 6 mstari wa 7. Tusikia kwamba kama mtu akiwa katika umati wa watu anastahili kurudia rudia desturi fulani ndiposa aweze kusikiwa na watu.
Mathayo 6 mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, kwa maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ya kwamba wakati tunafanya nini?
Tuna
Kusali.
Tunaomba, tunaambia kwamba tusifanye nini?
tusipayuke payuke.
Tusipayuke payuke. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Kama vile watu wa mataifa wanafanya nini?
Wanapayuka.
Wanapayuka.
Huwa wanafanya. Ni pale tu kumwomba kwa Akili na kwa roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pia swali lilikuwa linauliza kama mtu anafaa kurudia rudia maneno fulani kama desturi, ni kama gani? Eh? Nĩ ta ihoya rĩandĩkĩtwo handũ i. No rĩo rĩu ta ihoya rĩu rĩandĩkĩtwo handũ no ũkorwo ũkĩhoya na roho na ma.
Ihoya rĩa Mwathani.
Ihoya rĩa Mwathani. Atĩ rĩu nĩrĩo ta rĩu twakinya thaa 6 tũkarũgama tũkoiga rĩo. Wathiĩ harĩa tũkarũgama tũkoiga rĩo. Eh?
Kumenyera, nenda kumenyera.
Nĩ ta kaũndũ rĩu nĩ kaũndũ ga gwĩka atĩa? Na no ciugo no irĩkũ? In fact ũgũkora atĩrĩrĩ atĩ ti kũhoya ũrahoya kũu no gwĩtwo kũhoya gũtingĩtwo kũhoya. Kwa hivyo
Tondũ ndũrahoya na roho na ma.
Ndũrahoya na roho, icio nĩ kuga no kaũndũ ũmenyerete gwĩka atĩa?
Kuga.
O kuga na ũroiga ũhĩtũke.
Ũhĩtũkĩire.
Ũhĩtũkĩire. Kwa hivyo haistahili hivyo na kurudia rudia hayo maneno kama ni jambo ambalo ni kaũndũ ka mũtugo. Wote pea sifa.
Amen.
Isi, na hata wakati huwa tunaomba, inaweza kuwa ya kwamba unajua kuna wakati mmoja nisikia kuna mtu alikuwa ameandikiwa ushuhuda. Unajua ukienda kanisani utapewa nafasi ya nini?
Ya kusema ushuhuda.
Eh? Unaandikiwa ushuhuda,
Na recite.
Ũgathiĩ ũgecokera wega nginya rĩu ũkanyita wega waheo harĩa ũgakĩrũgama wega atĩa?
Kauga.
Wakiuga hiyo kitu inatoka ndani ya moyo wako.
Hapana.
Si ushuhuda ni ile kitu ambayo iko ndani ya moyo wako. Pia maombi sio jambo ambalo la kujifundisha ndio uwe unasema, si ndio? Ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wako ambalo Baba yetu anafanya nini? Anaangalia ndani ya moyo wako, Anakutimizia kama hilo jambo linastahili kwa wakati huo.
Anakutimizia.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na ithe ndaga kuhingia tondu nĩ aremagwo. Wakati mwingine hata kama maandiko inasema kwamba sisi ni waovu na tunatimizia watoto wetu mambo mazuri, wakati mwingine tunashindwa, si ndio? Wakati mwingine tunakosa kuwapatia sababu Tumeshindwa sababu hatuna.
Tumeshindwa.
Lakini Baba wetu wakati amekunyima kitu, inaweza kuwa na mambo ambayo imeweza kufanya akose kukupa, labda hampelekani vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ama labda hiyo kitu haikufai kwa wakati gani?
Wakati huo.
Kwa wakati huo. Na sababu wakati mwingine naweza kuitisha baba yetu kitu fulani sababu nimeiona na mtu fulani Na huyo ako hapo, huyo amefikishwa hapo, si ndio?
Fulani.
Lakini mimi labda niko pale chini, nafaa
Niinuke.
Nikuakue ndio niwe mtu ambaye anaweza kufanya nini? Kwihokerwo kindu kia muthemba ũrĩkũ?
Ũcio.
Kindu kia muthemba ũcio. Ile itũheo goci.
Amen.
Katika kitabu cha Wahibrania 11 mstari wa 6, tutasikia ni nini lazima kiambatanishwe na maombi ndiposa tumfurahishe Elohim. Ni kitu gani inafaa kuambatana na maombi ili tuweze kumfurahisha Baba wetu?
Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Elohi lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kitu gani inafaa kuambatana na maombi ili kumfurahisha Baba wetu?
Imani.
Imani.
Imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati pasipo Imani hatuwezi kumfurahisha nani?
Imani. Baba yetu.
Kumfurahisha Baba wetu. Sababu gani? Ati kwa maana mtu amwendeaye Elohim lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ukienda kumwomba Baba yetu lazima kwanza uamini Ako.
Ako.
Na yeye ndiye kufanya nini? Kupeana. Na yeye ndiye mwenye kila kitu. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Na isiwe ya kwamba unaomba tu lakini unaona ni kama hakuagi. Eh? Wewe na mũndũ aigĩte andũ ona moigaga ndakoragwo kuo. Andũ acio ndiũĩ kana no nĩ makĩhoyaga.
Ndirahoya tondũ ndarĩ kuo, gũtirĩ mũndũ wa kũhoya.
Tondũ gũtirĩ kĩndũ mareka atĩa? He andũ arĩa makĩũĩ ekuo.
Magĩrĩirwo nĩ kũmũhoya.
Nĩ magĩrĩirwo kũmũhoya metĩkĩtie atĩ kĩ?
Ekuo.
Atĩ ekuo na ena kĩ?
Nĩaheaga ngerenwa arĩa mamwethaga.
Na nĩ aheaga ngerenwa andũ arĩa mekaga atĩa?
Mamwethaga.
Mamũcaragia. Ithe witũ aheo ũgoco.
Amen.
Tondũ maramũcaria nĩ tondũ wa kũmenya kĩ?
Ekuo.
Ekuo. Ithe witũ aheo ũgoco. Kwa hivyo imani.
Amen.
Imani ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye anajiita Masihi. Sababu maisha yetu inafaa kuwa maisha ya kumulilia baba wetu kila wakati. Kwa hivyo lazima tuamini ya kwamba maisha yetu tunafaa kujua kwamba msaada wetu utatoka kwake baba wetu.
Ako. Baba yetu.
Tunafaa kukaa tukijua kwamba kila kitu, vitu vyote, kitu chochote mzuri na kikamilifu inatoka kwa nani?
Kwa baba yetu.
Kwake baba wetu. Na atatupa baada ya kufanya nini? Ya kumuomba tukiamini ya kwamba ako na ako na uwezo wa kuweza kupeana. Sijafungia mtu wa kusema jambo. Kama hakuna, tutaweza katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 24. Ati tusikia kwamba hii imani inapaswa kuwa na nguvu kiasi gani?
Katika kitabu cha Marko 11:14
Mstari wa 24.
24, katika mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ati naambia
Yoyote muombayo mkisali,
yeyote
yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ati yeyote muombayo mkisali. Wote apewe sifa.
Amen.
Si mambo fulani. Ni maũndũ Maũndũ mothe muhoya.
Maũndũ mothe.